Atwoli analala.
Na wanashikwa.
Serikali ya Kenya, naomba tu kunyenyekevu. Hii kinaendelea nayo sio mzuri, na muangalie hii kitu. Maforena ni wengi. Ruto, maforena ni wengi. Sasa hii watu wa Uganda wamehama Uganda wote,
Wameingia Kenya.
wameingia Kenya.
Hey.
Sasa hii hakuna msichana Mkenya anafanya kazi ya nyumba.
Kazi zote za nyumba.
Kazi walikuwa wanalipa 10,000.
Analipwa 3000.
Mtu wa Uganda akipata 4,000 anapiga magoti. Hawa Wakenya wetu tuwapeleke wapi? Na mbona tunafundisha? Unafundisha mtoto, unauza shamba yako kama ng'ombe yako, mtoto yako akuje akusaidie. Na ni ukweli tu. Ati mtu akona degree, amesoma, akona masters, na anauza line ya Airtel.
Na amesimama. Akona lines mingi ati.
Mbao.
Na kwanza nakwambia hata ni free.
Maforena, nyinyi. Maforena. Maforena. Hatuna kazi maforena.
Wamechukua kazi yote.
Hatuwezi kubali maforena.
Waende
Hatuna kazi maforena.
Waende kwao.
Isili wamemaliza.
Foreigner must go.
Watoto wetu hawana kazi, wanateseka. Wengine wanatolewa Uganda wanaingia Kenya. Unataka kuniambia hapa mtu anatoka Kongo, mtu anatoka Burundi, anakuja kuuza kahawa ya 10 bob.
Anakuja kuuzia hawa Njoroge.
Kwani yeye ni mjinga aje?
Hiyo pesa ni mingi.
Bwana, tunaomba kunyenyekevu. Tunaona kunyenyekevu. Serikali ya Kenya, kwa hizi maofisi kuna ubaguzi. Unapata mtu wa kampuni anaangalia mshahara ya mtu wa Kenya na mshahara ya mtu wa Uganda.
Nyumba ya kuishi hakuna.
Atwoli haongei. Kazi yake ni kuoa na kuzaa.
Mjinga sana.
Ateti wafanyikazi wake.
Stupid.
Kazi ya Atwoli ni kuoa.
Ni mna tumbo.
Hata nimeshangaa tu juzi Atwoli amezaa tena.
Amezaa. Na anaendelea kuzaa.
Na ukizaa tena utazaa kitu yenye mtu hajaizaa. Wakenya watateseka bwana.
Anasikia utamu.
Na viongozi waongei.
Wamenyamaza.
Atwoli haongei. Mimi sijasikia siku yenye Atwoli ametoka na akasema wafanyikazi on next month nataka muongeze mshahara.
Hapo kwa
Hakuna.
Atwoli anatembea kwa hizo maofisi usiku akichukua hongo. Watoto wakiteseka Kenya.
Tumbo inajaa tu.
Wanaenda tuletea maforeigner
wafanye kazi.
ndio wafanye kazi Kenya. Tuwezi kuwaona ujinga kama hiyo bwana. Mulituambia watu serikali ni ya muungano. Serikali ni ya mama mboga. Serikali ni wa bodaboda. Haya saa hii.
Serikali ni ya kina nani?
Saa hii. Saa hii. Ati ukiongea mbaya unaweka kwa Subaru. Tunaomba tu na maybe Ruto hizi vitu hujui. Na tunataka usikie ma foreigners ni wengi Kenya. Sisi wa Kenya hatuna kazi. Na tutaanza kutembea kwa hizi maofisi. Tukipata ofisi moja kuna Waganda wawili, hiyo kampuni inafungwa.
Inafungwa.
Hiyo ni ukweli.
So serikali ya Kenya, mfanye uchunguzi. Watoto hawana kazi. Si ati kazi hakuna, kazi iko. Na watu wanatolewa nje. Mimi juzi nimeshangaa, nimeitwa, boss mwingine ameniita. Ati manager yake ni mtu wa Uganda.
Hata nikamdharau sana. Hakuna bwana Kenya bwana, watu wamesoma bwana. Ati juu ya pesa mu Uganda lipa pesa kidogo, wewe upati kazi. Anaenda kuchukua mtu, anaenda kuchukua mwenye analipa pesa less. Amlipe na wewe kuna watoto wako, watoto inafaa wasome na wakule.
Na wakule.
Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Sasa hii Kenya kuna kazi. Mpaka mjengo hakuna. Mjengo kama hujui mtu huwezi pata.
Sema, sema, sema.
Wameingia kwa mjengo pia.
Sema yote.
Mjengo sio kama kitambo ulikuwa na watu Uganda peke yake.
Wajui kwa taarifa yao.
Hata unaambiwa wewe kuja, wewe kuja, wewe kuja. Siku hizi nani amekuleta? Kama hakuna uingi kazi.
Unajua nani?
Unajua nani kwa kazi?
Wanakuangalia tu.
Wacha tuwangoje, si mnasema mnakuja kujenga Jacaranda. Kujeni tujenge pamoja. Asanteni sana. Oh, bagi.